Alilala huku akimwacha mke wake akiwa anamhitaji kupitiliza. Hakuwa na jinsi, ilibidi atafute namna ambavyo ataweza kujiridhisha ili aweze kuwa sawa. Majira saa 11 alfajiri, Kauthar alikuwa wa kwanza kuamka. Alimtazama mume wake, kisha alijaribu kuweza kumwamsha kwa kumchezea chezea, angalau aweze kuona kama wataweza kufanya lolote. Majid aliamka akiwa na hasira mno, macho yake aliingia ndani huku ndita zikitawala katika paji lake la uso. Hakupenda kushikwa na kupapaswa hasa katika eneo nyeti. Akawa anamuuliza, kwa nini unaniamsha asubuhi yote hii? Hujui kama nimechoka? Kauthar akamwambia, pana kipenzi, nionee huruma, jana usiku hata sijafika kokote na tayari ulikuwa umeshalala. Naomba japo asubuhi tu kidogo. Majid akamjibu kwa hasira, nimechoka, niache. Kauthari alihisi ni sehemu ya matani, kama sio matani basi ingekuwa ni staki nataka mume wake. Alijikuta akizidisha utundu, lakini kadiri ambavyo alikuwa akifanya hivyo ndivyo alivyokuwa kero kwa Majid ambaye naye aliinuka na akamtazama kwa hasira. Akamwambia, usiniletee mambo yako ya ajabu, nitakubutua, nimeshakwambia. Nimechoka, unang'ang'ana, unanishikashika, unashika nini? Kauthar akamuuliza, kwani mume wangu kuna nini? Kipi kigeni kwako hapa? Ni mara ya kwanza? Mimi nayo ndo mara ya kwanza tuanza kufanya mapenzi. Majid akamwambia, sio mara ya kwanza, lakini sitaki. Alikuwa na hasira, akimaanisha kile ambacho alikuwa anakisema. Hakutaka kufanya mapenzi kama sehemu ya haki ya ndoa kwa mke wake. Hakutaka kujisumbua kuingia katika tendo la ndoa ile hali alikuwa amechoka kupitiliza. Kauthari macho yake alianza kuangua machozi, alilia kwa kunyimwa haki yake ya tendo la ndoa. Alilia hadi pale ambapo machozi yalipokauka, kisha alitoka zake nje ya nyumba hiyo na kwenda kuzungumza na mlinzi. Akamwambia Lodi, kama gari likija la shule basi niambie, nipo ndani. Lodi akamwambia sawa, hakuna shida. Lakini akamwambia hata hivyo kuna kitu nataka tuongee baadaye, kwa hiyo fanya kazi zako zote kwa wakati ili nikikuhitaji tuweze kuzungumza vizuri. Lodi akamwambia sawa bosi, hakuna shaka. Kauthari aliporudi ndani aliendelea na majukumu yake mengine kama kumwamsha mkwe wake ambaye alikuwa akilala na binti yake, kisha alienda jikoni ambako aliandaa chai na chakula cha asubuhi hadi alipomaliza. Ilipofika saa 1 asubuhi alihakikisha anakula chakula na mtoto wake ambaye alitakiwa kuwa shuleni mapema. Hakikuwa chakula rasmi, lakini ilikuwa ni kama breakfast ambayo alifanya hivi ili kuweza kumpa kampani mtoto wake na furaha. Alipendelea kula naye pamoja, ingawa yeye aligusagusa ili baadaye ale tena, lakini kwa upande wa mtoto wake aliona yupo sawa. Baada ya hayo kuisha, Kauthar akabaki na mkwe wake. Akamwambia, nilisikia jana ukiongea na Majid, vipi karudi? Mama aliuliza huku akisogelea meza ya chakula. Kauthar akamwambia ndio mama, karudi na kalala. Mama mtu akamuuliza, mbona karudi bila taarifa yoyote, kulikoni? Kauthar akamwambia, hata mimi mwenyewe nimekosa majibu. Akamwambia basi sawa, wewe tusubiri akiamka tutamuuliza. Lakini kwa muda huu ngoja nikanunue vitamini D hapo nje, alafu tutakuja kuendelea baadaye na mazungumzo. Haya yalikuwa ndiyo maisha ya kawaida ya kila siku kwa Kauthari. Alifanya majukumu yake kwa wakati, alikuwa akizungumza na mama mkwe wake kama ambavyo anazungumza na shoga yake. Hakuacha kumwambia mambo yake ya muhimu, hasa yale ya kimaendeleo, jambo ambalo lilifanya kuwa na uhusiano mzuri kati yake na Majid. Baada ya mtoto kula chakula na kumaliza, aliambiwa aende akamwamshe baba ili amwage. Naye alifanya hivyo. Alielekea katika chumba chao, kisha alibisha hodi na kuingia ndani. Akamwambia baba, mimi naenda shule. Babake akamwambia basi usome. Binti akamwambia lakini baba, na shida hela ya kwenda zoo. Baba yake hakuwa na mambo mengi, akamwambia usijali, hii hapa. Alisema Majid, kisha alitoa hela na kumkabidhi binti yake ambaye hata hakuchelewa sana, aliondoka mahala pale baada ya honi ya gari kusikika kwa nje. Gari lilikuja na kumchukua Husna huku mama yake akimsindikiza kuondoka mahala hapo. Alirudi tena ndani ambako alikutana na Majid akiwa ameshika nguo mkononi kwa hasira, ambapo alikuwa amefyatuka na kukunja sura. Akamuuliza Kauthari, ina maana hizi nguo ndio zile ambazo nilikuachia uzifue? Kauthari akamwambia ndio mume wangu, kuna nini? Majid akamwambia pumbavu kweli. Muuliza kuna nini? Ona ulivyofua. Mwanamke gani hujui kupika?
Kufua hujui, tendo la ndoa ndo hujui kabisa. Ndio maana kosa tahamu na tendo la ndoa, maana mchafu unanuka ovyo. Majidi alitamka kauli hii huku akitetemeka mwili wake. Kauthari alipigwa na butwa. Hakuamini kama mume wake ndiye alikuwa akizungumza kauli hizi. Akamuuliza, mume wangu, kuna kingine ambacho nimekifanya kabla labda hadi unakuwa mkali hivi? Aliuliza Kauthari huku akizitoa nguo na kuzitazama. Hakuona kama kulikuwa na kosa lolote lile. Nguo zilikuwa safi haswa. Majidi akamwambia, siwezi nikafanya mapenzi na mwanamke ambaye hajui usafi, anaenuka, hana thamani, hata kama ni mke wangu wa ndoa. Hivi huu ndio ufuaji gani wa nguo? Aya, okay, nataka kuondoka sasa hivi, navaa nguo gani? Majidi aliuliza kwa ukali akimtazama Kauthari. Kauthari akamuuliza, kuondoka na kwenda wapi? Majidi akamwambia, maswali yako kipuuzi ndio huwa sipendagi. Ina maana hujui na kwenda wapi? Kwani naporudigi depo si lazima niende kwanza kambini kwenda kuweka sahihi na kueleza nini nimejifunza? Kauthar akamwambia, nimeuliza tu, nilisahau na sikutegemea kama ungekuwa mkali hivyo. Na kuhusu nguo basi nielekeza namna nzuri ya kufua, nifue vipi? Hili likawa kama kosa lingine. Majidi akamwambia, sio kazi yangu, ulitakiwa ujue kufua hata kabla ya kuja hapa kwangu. Hata hivyo nahisi kama nachelewa kurudi, acha nivae. Siku nyingine si nitakufanyaje, lakini jua kwamba nitakuvunja vunja, kama si mkono basi ni mguu. Msikilizaji, ilikuwa ni safari ya ghafla, safari ambayo kwa Kauthar alishangaa, lakini kwa kuwa alisema ni kuelekea kambini ambako hakuwa na nyingine zaidi ya kukaa kimya. Kimya kiliibua simanzi ndani ya moyo wake, huku maswali yakiwa mengi kuliko hata majibu. Anaenda kambini, kuna kikao, nguo nimefua vibaya, sasa ubaya wake upo wapi? Kauthari akawa ameishiwa pause. Baada ya hapo akamuuliza Majidi, ina maana tunywe chai pamoja? Majidi akamuuliza, umejua kupika kwani? Kauthari akamuuliza Majidi, ina maana sijui kupika? Majidi akamuuliza, unaniuliza au unanijibu? Hata hivyo sitakula, na kama mama akiamka mwambie nitaongea naye baadaye. Kwa hivi sasa nawahi majukumu kwanza. Hatimaye asubuhi ilikatika na mchana uliingia. Alienda sebuleni kupiga stori na mama Majidi, lakini bado kichwa chake kilimkumbusha matukio matatu ambayo yametokea kwa siku ile. Kila alivyokuwa akiongea na mkwe wake, mawazo kwamba anatakiwa kufikisha kile kinachomsibu katika grupu la WhatsApp la wanawake tu yaliendelea kuranda kichwani mwake. Mwisho alimwaga mama Majidi na kuelekea chumbani. Alipofika chumbani aliwasha data, kisha aliingia katika grupu ambako alikutana na mada mbalimbali zikiwa zimejadiliwa. Alisoma meseji moja baada ya nyingine na mwisho aliamua kujielezea kile ambacho kilikuwa kinamsumbua. Kauthari aliandika hivi: Hello jamani, mimi nina matatizo katika ndoa. Nimeolewa na nina mtoto mmoja miaka 3. Mume wangu ni askari, lakini amekuwa akiniaga kwamba anakwenda depo. Lakini kuna mambo mawili ambayo ananisibu. Kwanza, anasema siwezi kufua, na hili sio kweli, na hapa ananirushia matusi ya kila aina. Anaweza kunitupia nguo usoni na kunitukana vile ambavyo anajua. Sina la kufanya zaidi ya kumtazama hata anaponitukana na kumtukania mama yangu na kuwa mpole tu. Pili ni kwamba mume wangu nimekuwa siridhiki naye, tukilala ni mara moja tu anakuwa amemaliza. Tofauti na hapo zamani alikuwa ananipa hata 2, 3 na zaidi. Kibaya ni kwamba hata nikisema kwamba labda usiku atakuwa amechoka basi nirudi naye asubuhi, anakuwa mkali kama mbogo. Hataki hata nimchezee. Si hivyo tu, ni kwamba amekuwa mtu wa kisirani. Sijui ni kwa sababu hana nguvu za kiume ndio maana anapiga nani moja. Kuna muda anajaribu kufanya chochote kile ili angalau aweze kurudi kwenye hali, lakini nashindwa. Naombeni ushauri ndugu zangu, maana nakuwa na hamu. Unaweza hata kuta ananichezea, lakini akimaliza tu dakika 2 Tayari amechoka, ananiacha nikiwa na hamu zangu, sina la kufanya. Kama kuna njia nyingine ambayo wanawake wenzangu mnaitumia kwa ajili ya kumfanya mwenzi wako awe na nguvu za kiume pamoja na kuwa na hamu, basi mnifundishe, maana nateseka sana, naumia mno mwenzenu. Kauthar alituma meseji kisha alikaa kimya kusubiria majibu ambayo yangetumwa na wasomaji na wanachama wa grupu lile. Zilipita dakika kama 3 hivi, huku kimya kikitawala. Hakuna ambaye alionekana hata kuandika kitu. Alipatwa na hasira, alitaka kufuta ule ujumbe wake, maana alihisi kama amejidhalilisha hivi, lakini akili yake ilimwambia subirie kwa muda, naye akafanya hivyo. Baada ya dakika kama 4 mbele, kuna mtu mmoja alianza kuandika na meseji ya kwanza ikiwa kama jibu iliingia ikisema, jaribu kumwambia kuelekeze kufua. Huenda na wewe ni tatizo, labda unachanganya nguo nyeupe na za rangi, halafu usugue vizuri, zitachaje kufubaa. Fua nguo nyeupe, tumia nguvu kidogo kusugua, lazima zing'ae. Pia suuza nguo vizuri. Kauthari alisoma ujumbe huu na kuweka tabasamu, huku akishuka chini kusoma meseji nyingine ambayo iliingia. Meseji hii inasema, hakuna cha mkongo wala alkasusu. Suluhisho la kudumu ni kubadili lifestyle. Ishi kizamani, utakuja kunishukuru. Najua hutanielewa. Acha kumlisha mumeo tambi na chipsi. Achana vyakula vya supermarket na kadhalika. Meseji hii ilimfanya acheke kidogo, kisha akatazama chini yake. Meseji ya chini ilikuwa ni ndefu, ambayo ilimtaka kwa makini zaidi ili apate kuelewa kile ambacho angeelekezwa. Meseji hii ilikuwa inasema hivi: kwanza jitahidi nguo zake ziwe safi, na mimi nilikuwa sijui kufua, labda chupi yangu tu. Nyumbani tulikuwa tukifuliwa nguo toka utotoni mpaka ukubwani, wafanyakazi walikuwa wanafua. Lakini nikienda kwa bibi yangu alijaribu kunifunza tu vitu vitu tofauti kama usafi, kupika. Bibi aliniambia eti nikiolewa saa zingine mfanyakazi akiondoka itakuwaje? Mume hata kula wala nguo hata hazitafuliwa. Lakini kufua sikujua. Nilipoolewa aliniambia bibi akanikuta. Nilikuwa na wafanyakazi wawili wa ndani, mmoja wa kiume na mwingine akopo wa kike. Wa kiume alienda kwa kuoa, wa kike akabaki peke yake. Kazi zilikuwa nyingi tu. Nikawa na shida, huyu binti anakuwa anateseka peke yake, hawezi. Nikawa namsaidia kupika, nilikuwa najua na usafi wa chumba changu. Namshukuru bibi yangu, Mungu ampumzishe vyema, alinisaidia. Mume wangu alikuwa anajua sitaweza, akawa ananisaidia kwa kuwa nilikuwa najitahidi, ila nikichoka naumwa, sababu nilikuwa siziwezi kazi na nilikuwa sina mkubwa wangu wala mdogo wangu wa kunisaidia. Wote wako mbali kimasomo na kutafuta maisha. Hivyo nilijifunza kwamba mtoto wa kike ni kujifunza kazi zote, kwa sababu ipo siku utahitaji kuzijua kwa nguvu. Watoto wangu nimewafunza kila kazi, wanajua kupika, wakienda kwa bwana zao wasije kuniaibisha bwana. Kauthari akamalizia kuisoma hapo hiyo meseji. Meseji inayofuata ikawa inasema, kumsaidia dawa kwangu hapana, ataishia kukutumia kama njia, hilo apambane na hali yake. Hawanaga shukurani hao, raha ataenda kupewa mwingine. Meseji hii aliipuuza, kisha akasoma nyingine. Ilikuwa inasema, nguo zinatakata sana tu, sema nguvu ndio tatizo. Anakutafuta na kukutafutia sababu ili usihoji nguvu ya kimoja. Meseji hii alipoisoma aliweka tabasamu, ni kama ilikuwa inagusa moyo wake. Alikaa sawa ili kusoma meseji nyingine ambazo zilikuwa zinaporomoka kama mvua. Wachangiaji ni kama walikuwa wakimsubiri mmoja aanzishe kuchangia na wengine wafuatie. Walishuka, kila mmoja alisema la kwake, ili mradi anayeuliza apate kuelewa. Huyo akawa anasema, usihangaike naye, hizo dawa za nguvu mtu mwenyewe amekudharau hivyo. Unaweza kuta nje huko anapiga hata goli 5. Halafu kuhusu nguo ni kwamba nguo za mtu mzima hazichafuki kiasi kwamba ushindwe kufua. Huyo unaishi naye inaonyesha kwamba unamlazimisha kuwa naye. Kiujumla hakupendi. Hata ukitulia tu ukatafakari, utajua huyo si fungu lako. Ni message ambayo ilimdondosha machozi Kauthari. Akakumbuka tukio la jana usiku, akawa anaona inawezekana inasemwa ni kweli.
Alilia na kufuta machozi kisha aliendelea tena kusoma. Alichokuwa anahitaji kupata ni ala ufumbuzi wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika ndoa yake. Meseji hii ikawa anasema, kabisa, kwanza mtu anayekupenda hawezi akakwambia hivyo. Atakupa maelekezo labda jinsi ya kufua, na kama ndio ana tatizo la nguvu za kiume, si angehangaika na lishe? Na angekuwa nakuambia mama vumilia nina shida 1 2 3, hamna kitu hapo. Message ya mwisho ikawa nasema, dada chonde chonde usije ukamwacha mumeo kwa ajili ya maneno. Maneno ya humu mengine yapuuze tu, maana naona watu wameanza kukatia tamaa. Pambana na mume wako, kama hakupendi mbona hajakuacha? Hii ndio ilikuwa meseji ya mwisho ambayo ilikuwa inamtia kipindi Kauthari. Kauthari aliachana nayo mpaka jioni inafika, ambapo jioni ilitia nanga na kufanya mji kuweza kubadilika haraka, na pilika pilika za hapa na pale kwa waliokuwa wamezoea mji huu zilikuwa zikiendelea. Walizaliwa walikuwa kama wageni, na wale ambao waliingia mjini kwa gari moshi walikuwa wenyeji, walifahamu mji kupindukia haswa. Baridi ya upepo wa kipupwe ilikuwa ikifanya kazi za kupausha miguu ya kila mmoja. Haikujulikana ni nani alikuwa na ujauzito na nani hakuwa nao. Idadi kubwa ya watu walitoka na magamba katika miguu yao. Sauti ya mziki ilisikika kutokea katika sebule ya Sandra. Ni yeye ndiyo alikuwa sebuleni akitazama runinga. Kichwa chake kilikuwa amekiweka katika mapaja ya Majid ambaye hakuacha kumchezea kidevu. Walikuwa na tabasamu, walifurahi na kucheka pale inapobidi. Sandra akamwambia Majid, unajua nawaza kitu kimoja. Majid akamuuliza kipi hicho? Na nilishakukataza kuwaza. Sandra akamwambia nawaza kuhusu Kauthar siku akijua. Kumbuka mimi na yeye ni marafiki ingawa sio sana. Majid akamwambia usijali, mimi ni mwanaume. Sio tu mwanaume bali komando. Kwangu hakuna mwanamke ambaye anaweza kufua dafu. Nikivurugwa huwa navurugwa kweli. Yupo mbioni kumwacha bwana, usijali. Haya maneno alikuwa anayasema Sandra ni maneno ambayo yalikuwa yamemgusa. Majid alisema hivi wakati mikono yake ikiwa kwenye kifua cha Sandra. Msisimko kama soda ulimpata Sandra ambaye alibana midomo yake, mguno wa mahaba ulisikika kema kwa nguvu kidogo. Sandra akamwambia Majid, Tayana anataka kuja. Ametoka kunipigia simu muda si mrefu wakati ulipoenda chooni. Majid akamuuliza kuna nini tena? Kabla Sandra hajamjibu, alipotazama aliona jina la Tayana. Alivuta pumzi kidogo akamtazama Majid ambaye akaonyesha kujali. Sandra akamwambia Maisa atakuwa amefika, kama unavyomjua yule anakuwa na habari kuhusu Kauthari, sijui hata tunafanyaje. Majid akamuuliza kwa unamaanisha nini? Akamwambia mawili, kama sio kwenda kujificha basi ondoka. Tayana akijua atakwenda kumwambia Kauthari. Majid akamwambia bwana wewe hakuna kitu anaweza kufanya, niko hapa. Ha. Sandra akamwambia bwana hebu elewa basi, alafu kaa kimya, anapokea hii simu. Huyu Tayana alikuwa ni rafiki yake mkubwa tu na Sandra. Tangu alipoanza kupata akili ya kujitegemea kimaisha alikutana naye. Walikuwa wakishauriana mambo mengi katika maisha yao. Kila sehemu yenye huzuni katika maisha yao walikuwa pamoja. Sehemu ya kucheka walikuwa pamoja, na furaha waliungana kufurahia kwa pamoja kama marafiki walioshibana. Ni Tayana ndiyo alimkutanisha Sandra kwa Kauthari katika siku yake ya kuzaliwa, ambapo aliwatambulisha marafiki zake wote. Kwa bahati nzuri, siku hii Kauthari alikuwa ameongozana na mume wake akiwa kama sehemu ya familia yake. Hapo ndipo karibu Majid na Sandra ulizaliwa. Tayana na Kauthari walikuwa na ukaribu wa toka ni kutoke. Walipendana na kufanya kama ndugu. Halikutokea jambo la furaha kwa mmoja wao halafu ashindwe kumshirikisha mwenzie. Vivyo hivyo halikutokea jambo la huzuni ambalo wangeshindwa kwenda nalo pamoja. Wanasema kila rafiki na rafiki yake. Ndivyo ilivyokuwa kwao, kwa sababu wakati Kauthar akimfanya Tayana kuwa mtu wake wa karibu, ndio wakati ambaye Tayana alimfanya Sandra kuwa shoga yake wa karibu. Kutokana na hali hii basi, Tayana alijikuta anakuwa daraja baina ya watu hawa. Alikuwa ndio kiunganisho, aliwakutanisha baadhi ya nyakati. Walipata kuongea mambo mbalimbali na kubadilishana namba, huku rafiki wao ukiiva na kukomaa.
Kukomaa huku kuliingiwa na tamaa ya kimapenzi kutoka kwa Majidi ambaye aliamua kumtongoza Sandra. Ushawishi wa hali ya juu ulifanya binti huyo aliweza kukwepa kila alipokuwa akihitajika. Kwa upande wa Tayana hakuwa anafahamu kama Sandra alikuwa na mahusiano na Majidi kutokana na jambo hili kufanywa siri zaidi. Sio Majidi wala Sandra ambaye alipenda kuweka wazi uhusiano wao. Walitaka uwe wa siri. Hakika walifanikiwa katika hili. Majidi baada ya kutoka uani akamuuliza Sandra, Tayana ameshafika? Sandra akapokea simu. Akamuuliza Tayana, umeshafika? Tayana akamwambia ndio, nipo nje ya geti. Kuna gari la kwako au? Sandra akamwambia hapana, sio la kwangu, ni la Majidi. Ameamua kunitembelea, ina maana unataka kusema kwamba hilo gari hulijui? Tayana akamwambia nalifahamu ila sikuwa na uhakika nalo. Hata hivyo Kauthar aliniambia kuwa mume wake yupo katika kikao, ndio maana nilipoona ile gari hapa nikawa nimeshtuka kidogo. Sandra akamwambia basi mambo yasiwe mengi, ngoja nije nikufungulie. Sandra aliongea kisha alikata simu huku akimtazama Majidi ambaye alikuwa na wasiwasi. Macho yake aliyatoa, hakutegemea kama Sandra angesema naye yupo katika nyumba ile. Majidi akamuuliza Sandra, kwa nini umemwambia upo hapa? Sandra akamuuliza kwa nyumba yake nini? Hebu kwanza nimfungulie, alisema, kisha aliinuka na akaenda kumfungulia mlango wa rafiki yake ili aweze kuingia ndani. Majidi alimtazama hadi anatoka nje. Ndani ya moyo wake kulikuwa na wasiwasi. Amani haikupatikana kutokana na kutambua ukweli kwamba kulikuwa na ukaribu kati ya Kauthar na Tayana. Alihema kidogo akasema, nafanyaje sasa? Zilipita takriban dakika 2, Tayana na Sandra waliingia mahala pale. Kwa aibu, Majidi alimsalimia huku akiwa na sauti yenye kuogopa. Kaambia, bwana bora nimekukuta hapa, maana nilitaka nije niongee na Sandra alafu tujue tunafanyaje, alisema Tayana kwa tabasamu. Majidi akamuuliza kuna nini shem? Sandra akamwambia, nimpokea malalamiko kutoka kwa Kauthari, anasema kwamba humjali, humfanyi kama mwanamke wako wa ndoa, zaidi ni kumtukana na kumshusha heshima. Makubwa. Mwenyewe nilikuwa napokea malalamiko, anasema kwamba mke wake hajui kupika, nguo akifua hazitakati, zaidi hata chupi yake kufua anaona kazi. Tayana akamuuliza shemeji, ya kweli haya? Hakukubaliana na kile ambacho alikisikia kwa Sandra. Alitaka kusikia kutoka kwa Majidi mwenyewe. Naye alipoona amepewa nafasi ya kuzungumza kama ilikuwa ni kweli ama la, Majidi alisema, nahisi mke wangu amempata mwanaume mwingine, Kauthari ambaye mimi ninamfahamu kwa miaka 3, sio huyu. Kuna muda nakosa amani na nyumba yangu, naamua kwenda depo. Sio kwamba napenda, lakini nafanya kama nyumba yangu inanipa msongo wa mawazo, alisema Majidi huku akiweka sura ya kumaanisha kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Tayana akamuuliza, mbona kama unaniacha njia panda jamani? Kwa hiyo lipi lipi haswa? Mkeo anasema kwamba unamtusi. Majidi akasema anashindwa la kuzungumza, lakini kama mkipata muda, kwa kuwa nyinyi marafiki na ni rafiki yenu, basi zungumzeni naye, mkae chini. Tayana alibaki njia panda kwa jinsi ambavyo Majidi alikuwa akizungumza. Baada ya mazungumzo ambayo alichukua zaidi ya dakika 15, Majidi aliamua kuondoka ili asiendelee kuchotwa na Tayana akajikuta anafunguka kile ambacho kinamsumbua, kisha akaamua kuondoka. Sehemu ya maisha ndivyo ilivyo. Ni muhimu sana kuwa na marafiki ambao unasogeza karibu na furaha yako. Sehemu ya 3 tutaendelea na kuweza kujua ni nini haswa Kauthar kitamkuta baada ya hili, na je, Tayana atarudisha taarifa kwa Kauthar kwamba amemkuta mume wake huko? Sina hatia, mume wangu alitaka nimuue. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Usikose sehemu inayofuata. Mwandishi wa simulizi hii ni Sam Dafur.